Nzuri. Na sasa hivi natembea na bodyguard.
Una body mrembo.
Ai ai ai, yani hutakiwi kunisogelea kwa sababu ushindi ni mzuri, la Yanga yetu ni nzuri, kwa hiyo usogea kubwa na kuone bwana, eh?
Hongereni.
Asante.
Mmezoea kumfunga mtani au bado mnaona jambo kubwa kwenu?
Mara nne mfululizo bado tena. Umeona na Yanga sasa hivi hatushangilii sana. Hatushangilii kwa sababu imekuwa ni kawaida, yani Simba mbele ya Yanga ni kama uji kwa mgonjwa. Yani iwe isiwe, iwe kushoto iwe kulia, sasa hivi watafungwa. Yani watafungwa mpaka siku watapoenda kumsajili labda Ronaldo na Messi wamlete pale kidogo. Lakini kama msimu ujao wataenda kusajili wachezaji wao tena wa mafungu, wachezaji wa kilo 10, tutaendelea kuwafunga kwa sababu ukiangalia sisi tunapiga hatua kubwa sana. Namna ambavyo usajili wetu umeingia, umeona maingizo mapya ambayo yapo ndio ambayo yamefanya marekebisho makubwa. Ingizo la Clatous Chota Chama, unamwambia nini kwenye follow kama zile? Chama unamwambia nini dakika za mwisho, dakika ambayo watu wanahitaji furaha. Unajua sisi zamani
Chama ndo kapeleka ile balaa.
usimuona faulo ile unaambiwa kaipeleka pale pale.
Mzee.
Uzee vile vile akamwagia maji ya moto pale pale, sawa, endelea kubahatisha, lakini ndo kimoja chali. Yani pale pale.
Kasemaje huyo?
Yeye wamuita mzee, si mara chiba si nini, kachukua mpira kwa pale pale. Waache wenyewe watafalani wajifunge. Yani unajua kwenye mpira wa miguu uwekezaji ni kitu kizuri sana. Kama utaweka wachezaji wazuri, wachezaji ambao ni wakomavu, basi utapata matokeo katika mechi kubwa. Sasa hivi dabi yetu iliyobaki labda Azam. Azam kidogo, japo kala goli 4, lakini Azam kidogo anatupa shida, yani tunasumbuana. Lakini sasa huyu ndugu yangu Sanda, ndugu yangu Ubaya Ubwela, kila muda sawa ndo sasa hayo maneno ni maneno ya kina mama wakiwa wanakuna nazi kupika pilau wakiwa uani.
Mimi niseme tu kwamba amebahatisha tu leo.
Bwana umebahatisha, umebahatisha. Lakini ushaharibiwa masomo. Yaani kama ni mwanafunzi tayari una mimba, uendi tena shule. Au unasemaje mtu kabahatisha?
Acha basi.
Sasa unasemaje mtu kabahatisha? Yaani tayari una kidonda. Alafu bado unamcheka mtu. Yaani wewe ndugu yangu nikwambie usiondoke, njoo bwana, njoo.
Anaondoka.
Usiondoke, usikimbie.
Asikimbie tena.
Ya usikimbie, umesikia?
Amechoka pale.
Unajua huyu amekaa mpaka sasa hivi usiku anashindwa kwenda kwa sababu ukimfuatilia aidha kabeti au kaondoka kwa matambo. Sisi tunataka tuwafundishe Yanga hii ukicheza nayo kuwa na discipline mjini. Yaani nenda ukiondoka ukisema bwana leo tunaenda kupata ushindi ukatamba nini, mwisho siku huyu anakaa hapa atalinda. Yaani leo kama Suma JKT hawana kazi, mashabiki wa Simba atalinda uwanja huu. Kwa sababu utaendaje sasa? Mashabiki wa Yanga nyumbani unaendaje sasa nyumbani wakati watu wanakusubiri?
Nyumbani ya kuendea.
Zai Wanayanga bado safari ya ubingwa ni mbichi. Unajua ndo kwanza mechi ya 6 sijui hatujafungwa. Ndugu zetu wameangusha point na sasa hivi kuna tofauti kama pointi 5. Kwa sisi tunaangalia focus yetu ligi, ratiba zake zimekuwa ni finyu sana. Tuna mechi mfululizo hapa. Tuna mechi tarehe 22, tuna mechi tarehe 25 Arusha dhidi ya Coast, tuna mechi tena tarehe 30 Zanzibar dhidi ya Singida Black Star. Kwa hiyo ushindi huu ni ushindi mzuri kwa sababu wanasema kuchukua ubingwa ukimfunga mtani ni jambo zuri, lakini sisi mwaka jana tumemfunga nje ndani na msimu huu tutamfunga tena nje ndani, lakini tuendelea kupeana support. Mechi bado ni nyingi sana. Salamu hizi zimewafikia watu wengi ambao walikuja kuangalia mechi ya dabi. Ni mechi kubwa sana. Wapinzani wetu akina TP Mazembe, Al Hilal na wale Alja, MS Alja. Yes, kwa hiyo sisi tunachohitaji kilio chetu ni kufika hatua ya nusu finali. Humu hata kama mechi ya leo ingehitaji mashabiki tucheze, au wangefungwa tu kivyo vyote, yani kivyo vyote wangefungwa kwa sababu tayari tumeshaiteka dabi, tuna ari nzuri, tuna wachezaji wazuri, tunalo benchi nzuri la ufundi, na umeona dakika za mwisho kabla hajapata goli DJ alipiga ile ngoma ile mtoto kauta, yani Gamondi alichanganyikiwa na kipala, lakini kama la kidube unaambiwa moto umewaka. Kwa hiyo ameutaka, ameukalia, mwisho siku mambo yanaendelea.
Shukrani sana.
Poa.